Waonao
Yatakuwa na kiu,
hayatakuwa na kiu, na masikio yao wasikiao Yatasikiliza.
na masikio yao wasikiao yatasikiliza. Tena moyo wa mtu mwenye hamaki
Tena moyo wa mtu mwenye hamu
utafahamu
utafahamu maarifa.
Utafahamu maarifa.
Amen.
Na ndimi zao wenye kigugumizi zitakuwa tayari kunena
Na ndimi zao wenye kigugumizi zitakuwa tayari kunena Sawa sawa.
sawa sawa.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu unayetupa neno la uzima. Ndiye uliyempa Yeremia maneno haya, ukasema umetia maneno yake kinywani mwako. Ndivyo ulivyotia maneno yako kinywani mwake kuwa nabii kwa ajili ya mataifa. Ninashukuru kwa kuwa ndiwe Mungu unayedhihirika hata leo. Ndivyo utakavyotia maneno yako ndani yangu, niweze kunena yale tu yaliyo makusudi yako Mungu kwa ajili ya watu wa mji huu Bwana, kwa sababu wewe umewapenda watu hawa zaidi yangu na ulijitoa kwa ajili yao. Ninaomba ee Bwana Yesu wape kusikia kwa kadiri ya upeo wa kuelewa kwao, katika jina la Yesu, amen. Amina. Hizi ni habari za nabii Isaya kama miaka 700 hivi nyuma kabla ya Yesu kuzaliwa. Kwa hiyo huu ni unabii uliokuwa unatabiriwa kwa habari ya kutawaliwa kwa mwanadamu. Maana mwanadamu tangu alipokuwa katika bustani ya Edeni, alipotenda dhambi, mwanadamu alijua mema na mabaya. Kwa hiyo mwanadamu akawa ni mtu ambaye anashawishika na mambo mengi kiasi kwamba ni vigumu kujitawala yeye mwenyewe mwanadamu kama alivyo. Ninaomba unielewe kwenye utangulizi huu, nadhani utanielewa zaidi huko mbele pia. Mungu alipotuumba katika bustani ya Edeni, hatukujua mambo mengi, hatukuwa na ujuzi mwingi, bali Mungu alitupa ujuzi wa kutawala samaki na ndege wa angani na vitu vyote, tutiishe na kuvitawala. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Kwa hiyo hatukujua mema na mabaya. Lakini baada ya anguko la mwanadamu, ndipo hapo tunapoona mwanadamu akajua mema na mabaya. Katika Mwanzo 3 inaeleza ya kwamba kwa sababu watu hawa wamekuwa kama mmoja wetu katika kujua mema na mabaya. Unajua kisaikolojia, ulipojua mema na mabaya ndipo ulipoingia kwenye matatizo makubwa kuliko wakati ule ambapo aliambiwa jambo moja tu kwamba asile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Unajua, kabla ya anguko mwanadamu hakuambiwa kujilinda na mambo mengi, lakini baada ya kuwa amejua mema na mabaya ndipo alipotakiwa kulindwa. Mungu akaona kwamba mwanadamu huyu hatatenda sawasawa, kwa hiyo akaandaa namna gani ataweza kumtawala ili aende sawasawa. Ndipo neno la Mungu linasema kupitia nabii Isaya ya kwamba tazama, mfalme anakuja atakayetawala kwa haki. Atakapokuja kutawala kwa haki, mwanadamu atakuwa mahali kama pa kujificha na upepo mkali na kama mahali pa kujificha na dhoruba. Halafu anasema kwamba na wakuu watatawala kwa hukumu. Huyu ni mfalme anakuja, lakini ni mfalme anayetawala kwa haki. Sema mfalme anakuja.
Mfalme anakuja.
Hebu sema kwa ujasiri basi. Atakayetawala kwa haki. Sikia nikwambie kidogo jamani, siasa nayo haina dhambi siasa jamani. Kidogo tunaweza tukazungumzia habari ya siasa ilivyo. Amen. Ili tuelewane. Mara nyingine ni kwamba mifumo hii tulionayo mara nyingine Mungu ndiye aliamuru iwe. Demokrasia kumbe inatoka kwa Mungu. Ukifuatilia demokrasia inatoka kwa Mungu, si ndio jamani? Bwana Asifiwe sana.
Amen.
Sikia niwaambieni kitu. Tunazungumzia juu ya ufalme ambao unakuja kutawala dunia kwa maana ya Yesu aliyekuja kutawala. Sasa nizungumzia ufalme kwa hali ya kibinadamu ilivyo. Unajua wafalme mara nyingi wao wanatawala kwa nguvu, huwa hawatawali katika hali ya kidemokrasia. Mfalme hatawali kwa demokrasia, anatawala kwa nguvu tu. Na mfalme akitaka kutawala anapindua. Mfalme hatawali kidemokrasia, wala hahitaji watu watakaomchagua, bali yeye anakuwa na jeshi, anapindua, anatawala kwa nguvu. Ndivyo mfumo wa wafalme ulivyo. Sasa ilikuwa ni ajabu, Wayahudi wanajua wafalme walivyo, na kwa sababu Mungu alishawaambia Wayahudi wakati ule walikuwa wanaongozwa kwa mashauri na watu waliokuwa wanaitwa waamuzi, lakini wakatamani kwamba watawaliwe kama wafalme wengine. Mungu aliwaambia, kwa sababu ameachia demokrasia, akasema lakini nawaambieni mfalme huyo atakayewatawala atafanya hivi. Huyo mfalme atakayewatawala atafanya mambo haya, atawachukua watoto wenu kuwa watumwa. Kwa maana utawala wa kibinadamu ni wa kidikteta. Mtakuwa watumwa, watoto wenu watachukuliwa mateka, watakuwa watumwa, watatumikishwa. Kwa hiyo wafalme wao wana maamuzi ya kwao. Mfalme akisema ndio sheria. Ndio maana hata leo mataifa yote hawahitaji utawala wa kifalme. Mataifa mengi hawahitaji. Ni nchi chache sana ambazo zinatawaliwa kifalme. Labda leo hii tutasema kwamba labda huyo hiyo Swaziland sijui na nchi gani, maana mimi naona nchi zimemalizika nyingi zimetawaliwa kidemokrasia, hazitawaliwi kifalme. Wafalme wanatawala kwa nguvu. Wafalme utake usitake unatawaliwa kwa nguvu. Sasa neno la Mungu lilipokuwa linaelezea ya kwamba anakuja mfalme wa haki atakayetawala kwa haki, watu walianza kushangaa. Wayahudi wakasema afadhali aje mfalme atakayetawala kwa haki, afadhali apatikane mfalme atakayetawala kwa demokrasia, kwa sababu tutakuwa na uhuru. Walifurahi sana Wayahudi, lakini hawakujua. Lakini neno linasema atatokea katika ukoo wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, sikia nikwambie kitu. Ufalme ni ajabu sana, mfalme anayetawala kwa demokrasia, kwa sababu sio ufalme huwa hautawali kwa demokrasia, ufalme unatawala kwa nguvu. Sasa wakati huo ilipotabiriwa hivyo, ilifika wakati wafalme waliokuwa wanatawala, wakati anakuja Yesu, wakaanza kujipanga, wakasema bila shaka tutapinduliwa. Walikuwa wanaimba waimbaji hapa, wanasema mfalme Herode akatafuta namna gani kupinga huo ufalme unaokuja. Sikia nikwambie kitu, kuna falme unazoweza kuzipinga, lakini hutapinga ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wafalme walijipanga, maana wanajua ya kwamba hakuna mfalme anayetawala kidemokrasia, ni kupinduliwa. Kwa hiyo akakaa standby kwamba atakapotokea namna yoyote ile, mimi nitakuwa stable. Watu wangu walinzi wale, ninasema intelijensia, watakuwa tayari kubaini ni nani anayetaka kupindua serikali hii. Kwa hiyo wakajipanga ili kwamba waweze kudhibiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati huu hakuna ufalme unaweza kusimama na kuweza kumshinda Yesu, kwa sababu Yesu alianza kutawala sio duniani, alianza kutawala toka juu.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anayo experience ya kutawala. He's a ruler from to heaven. Kama aliongoza toka mbinguni, wewe ni nani? Yesu anaweza kukutawala. Kwa hiyo haiwezekani, hawezi kupinga utawala wa Yesu. Kwa Kuna watu waliotafuta namna gani kufuta habari za Yesu, wametafuta namna gani kwamba watu wasijue habari za Yesu. Sikia nikwambie, ukitaka kufuta habari za Yesu utajikuta unatangaza habari za Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati ule mfalme alijipanga, akajipanga na intelijensia yake ikakaa sawa. Unajua saikolojia ya Mungu kutangaza ufalme wake sio ya kibinadamu.
Amen.
Kilichoanzia unajua ni nini? Unajua, sikia jamani, nimesema hivi kwamba kuzungumza pia siasa zetu jinsi zilivyo, mara nyingine zinaweza zikatupa picha. Sikia nikwambie, wanasiasa wanafanya hivi, wanafanya maandamano kwamba sasa tunataka mfumo huu, tunataka hiki na hiki, tunataka hiki na hiki, si ndio jamani?
Ndio.
Wanapiga kampeni, si ndio? Ili kuchagua viongozi, si ndio?
Ndio.
Sikia nikwambie kitu kilichotokea wakati ule. Saikolojia ya kimungu ni ya kipekee. Unajua, wakawa wamejipanga, wanaintelijensia kwamba sasa tutaona atatokea wapi. Kila mahali wasiojulikana wapo, wanaangalia nani atakayesema kinyume. Mungu alichokifanya, unajua kampeni ilianzia kwa wachungaji makondeni huko.
Amen.
Walipofika mahali wachungaji wanatoka maporini, wanakuja wanatangaza kwamba yuko mfalme, amezaliwa mfalme. Oh, intelijensia ikahamia maporini. Hey, kumbe yuko huku. Sikia nikwambie kitu. Wakati wamehamia porini, akaingia mjini. Kwa hiyo wamepishana naye. Tayari Yesu akahubiriwa mjini. Ilifika wakati wafalme hawana namna ya kufanya.
Amen.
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 Maana hata watu waliokuwa wanampinga Yesu wakasema, huu makutano wameshamwamini. Sikia nikwambie, habari za Yesu ni za uhakika.
Yes.
Yesu ni halisi. Waliompinga walipomuua, akasema ninahamia ndani ya watu. Sasa mtafanya nini? Aniaminie mimi, nitakaa ndani yake.
Yes.
Yesu akaja akakaa ndani yetu. Sikia nikwambie, hamtamuondoa Yesu. Yesu alipokuja kukaa ndani yetu, sikia nikwambie kitu, wao wenyewe walishuhudia. Wakati akashangaa watu wanaibuka wanaanza kuhubiri. Wakati ule wanaanza kuhubiri, watu wanasema bila shaka yule jamaa alikufa, lakini yuko ndani ya watu hawa, yuko pamoja nao.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sikia nikwambie kitu, tunao ujasiri ule ule wa Yesu, kwa maana neno linasema nia ya Kristo iko ndani yetu, na ile huruma ya
Yeah.
Amen.
Kristo kwa ajili ya ndugu zetu waokolewe iko ndani yetu.
Amen.
Jana nilikuwa nasema Yesu alikuwa na nia hii, akasema njooni kwangu ninyi mnayesumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Yesu aliwataka wenye dhambi waje kwake.
Amen.
Leo hii tunahubiri wenye dhambi waangamie, tunahubiri habari ya Yesu.
Bwana.
Hapana. Wala sio habari.
Kuna watu wanataka makahaba wafe, kuna watu wanataka wachawi wafe. Tena kule Dar es Salaam ndio kabisa. Alo, somo yangu najua kule Dar es Salaam eh.
Kabisa.
Haya, tuombe wachawi wote wafe, tuombe hatuna habari ya wachawi wafe. Mbona waongo hamsemi wafe?
Amen.
Kuna watu wanataka tuhubiri kama matakwa yao ili wafurahi na amina zinakuwa nyingi. Sikia nikwambie, hata kama ukinyamaza tutasema habari ya kweli ya Yesu anayeokoa.
Amen.
Yesu hazuiliki. Ninahubiri habari ya utajiri madhabahuni leo. Yesu alikuja kwa ajili ya utajiri. Nakuta eti mchungaji mmoja anatokwa jasho, nakwambia utapata magari. Oh, jasho linamtoka. Sikia nikwambie, kama Yesu angekuja kutangaza utajiri wa dunia, wasingemuua.
Kabisa.
Amen.
Wasingemuua.
Yes.
Angekuwa anatoa pesa.
Yesu alikuja kutangaza utajiri wa mbinguni.
Yes.
Ndio maana Yesu anasema ole wenu matajiri, kwa sababu kwa mashaka yaliyo ndani yenu.
Ndio.
Sikia nikwambie, unaletewa elimu nje ya neno la Mungu ili kwamba utawaliwe na pesa.
Sina haja ya kuhubiri ujasiriamali hapa.
La.
Sikia nikwambie, neno la Mungu linasema uzima hauko katika vitu alivyo navyo mwanadamu.
No.
Amina.
Uzima uko kwa Yesu.
La.
Loi, loi, loi. Sikia nikwambie kitu. Kama Yesu angekuja na hubiri injili ya leo, nasema Yesu asingemuua. Nani asiyetaka utajiri?
Hakuna.
Hayupo. Hayupo. Wote tunataka.
Sikia nikwambie, neno la Mungu linasema itafika siku za mwisho watu watataka tuhubiri kwa matakwa yao.
Ndio.
Watataka tuhubiri wanayoyataka. Biblia inasema inakuwa kama watoto walioko masokoni. Wanasema tulipiga mluzi hamkucheza. Kwa hiyo wanataka tucheze kwa staili yao. Mnataka tuwahubirie mambo yanayowapendeza kwa sababu mna maduka na magenge.
Ndio.
Hutaendelea kudumu na magenge.
Ya. Ma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wapo watakuja kuwahubiria hapa? Hawapo.
Wapo.
Wapo.
Hawapo.
Wapo wengi.
Wapo.
Sikia nikwambie, hawa wataaibishwa siku moja Yesu atakaporudi.
Ndio.
Watakuwa wanatangaza leo mtakanyaga mafuta, duka lako litakuwa linastawi. Alafu Yesu anarudi sasa, nimekuja kuchukua kanisa.
Ndio.
Wewe unafikiria kwamba utaendelea kuishi na maduka? Maduka yanatusaidia hapa duniani.
Ndio.
Ukitaka duka lako liwe vizuri, bwana mchungaji, niombee biashara yangu, nitakuombea. Haina shida.
Amina.
Amina.
Amen.
Wafalme wa dunia wanamiliki kidikteta. Sasa yuko mfalme anayetaka kukutawala kwake. Sikia mwanadamu. Mwanadamu kama alivyo anatakiwa tawaliwe na Mungu. Asipotawaliwa na Mungu anakwenda kombo tu, lazima.
Kabisa.
Shetani hawezi kukuacha wewe, kwa sababu shetani alishakusudia ya kwamba huyu mwanadamu lazima aende kombo. Tangu wakati wa bustani ya Edeni Mungu alishajua hicho, na alichokifanya Mungu akaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na shetani. Kwa hiyo wewe shetani ni adui yako. Utakapoacha injili halafu kazungumza mambo ya utajiri, shetani na pesa. Kama alidiriki kumwambia Yesu kwamba nisujudie nitakupa miliki, unafikiri shetani hana pesa?
Anazo.
Nazo nyingi za
Tena nyingi.
Unafikiri shetani hana utajiri?
Ana.
Na wachungaji wengine sijui wanashindaga kunielewa na mimi, wanasema kwamba shetani hana kitu, hana kitu. Sikia, Biblia inasema huyo mkuu wa dunia anamwambia Yesu, nisujudie nitakupa miliki.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukatawala mali, lakini huwezi kujitawala roho yako ukashindwa ukaacha kutenda dhambi. Haiwezekani. Hakuna saikolojia inayofanya mtu aache kutenda dhambi. Haipo saikolojia ya namna hii.
Ndio.
Kabisa.
Kwa sababu mwanadamu anatakiwa kutawaliwa na Mungu tu.
Amen.
Utakuwa settled kwa Mungu kama utatawaliwa na Mungu. Usipotawaliwa na Mungu hakuna mtu atakayeshinda dhambi. Hiyo haiwezekani. Biblia inasema tangu Adamu hata Musa watu wameishi katika nguvu ya dhambi na mauti. Huwezi kutoka bila Yesu.
Amen.
Amina.
Ndio maana Yesu alipokuja wenye dhambi wakaona suluhu. Unajua, sikia nikwambie kitu. Wenye dhambi wanaona suluhu kwa Yesu. Wakati huo makuhani na wale wenye dini, wale viongozi wa dini wanajua habari ya Torati, hawaelewi, lakini kumbe wenye dhambi ndio wanaomkimbilia Yesu. Sikia nikwambie, Yesu ndiye aliyesema ya kwamba ndugu zangu, kwa mtindo huu makahaba watawatangulia.
Amen.
Maana unajua kahaba ni rahisi kusema kwamba mimi si mtu wa haki, lakini kuliko wanadini, dini ni ngome, dini ni vichaka.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kuna watu wanajihesabia kuwa ni wanadini, hao ndio wanaompinga Yesu. Sikia nikwambie kitu, neno la Mungu linajua mpaka moyoni mwako.
Ma.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Sikia nikwambie kitu, Yesu anakuja, Wayahudi walipigwa chenga kwa sababu ya dini. Dini zao ziliwahesabia haki. Lakini Yesu alipokuja wanasema tunamtazamia Masihi kutoka Sayuni. Tunamtazamia. Hawaangalii kwamba huyu mfalme anayekuja anatawala namna gani. Walipishana na Yesu kwa sababu ya dini. Dini ni ngome. Kuna watu nilishangaa mahala fulani, kuna watu wanahubiri habari ya dini kuliko kuhubiri habari za Mungu. Yaani dini nasema imeshuka toka juu. Hivi hata kwa akili ya kibinadamu dini ni nini? Hapo imeshukaje toka juu? Unajua mara nyingine elimu ya kidunia nayo inahitajika eti.
Kabisa.
Hivi dini inakuwaje imeshuka toka juu? Inakuwaje?
Hakuna.
Sasa unawasikiliza watu sasa, hey, bwana, kumbe huyu hata elimu ya dunia tu hana. Dini ni itikadi, dini ni kama chama.
Ndio.
Kimeshuka toka juu wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amekomaa. Imeshuka dini kutoka juu. Mimi namshukuru Mungu kwamba Ukristo sio dini.
Ndio.
Japo kuwa tumesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani kana kwamba ni dini, lakini sikia niwaambie, mimi ni mchungaji.
Amen.
Nakwambia hivi, Ukristo sio dini.
Amen.
Amen.
Ukristo ni tabia za Kristo ndani ya mtu.
Ndio. Yes.
Hizo ndio zilireflect habari za Yesu.
Yeah.
Watu walipoona watu walio na Kristo ndani wakasema bila shaka Kristo yuko hapa. Wakasema hawa ni wa Kristo yule.
Amen.
Sasa wewe unaitwa Mkristo halafu unakamata ugoni, wewe Ukristo gani?
Haiwezekani.
Ukristo wako una reflect habari ya Kristo?
Yes.
Nilikwambia jana nikasema I am a reflector of Jesus.
Yes.
Mimi ndio ninayeakisi mambo ya Kristo kwa sababu yuko ndani yangu. Ninasema mimi mwenyewe kwanza amenibadilisha.
Amen.
Siwezi nikawa mgoni nikakataza ugoni wakati mimi mgoni.
Hapana.
Ha.
Hey. Haiwezekani.
I am a reflector.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Wewe mtu wa Mungu, wewe unaitwa Mkristo, uakisi mambo ya Mungu. Ndio maana hata tunapoomba hapa, umefikiri mapepo yanatoka kwa sababu ya mimi unavyoniona na sura hii?
Hapana.
No, I am a reflector to Jesus.
Yeah.
Kwa hiyo reflector ya Yesu ni hivi. Kwa mfano unakuta kuna side mirror, watu wanaoendesha magari jamani. Ukitaka kuangalia nyuma sio mpaka ugeuke, utagonga. Kwa hiyo unaangalia kwenye side mirror. Ukiona kuna simba sema, oh, kumbe kuna simba, naongeza mwendo. Si ndio?
Amen.
Sasa sikia shetani anapoonaga hapa. Tunapoomba hanioni mimi, anamuona Yesu.
Hallelujah.
Ndio maana anasema oh, yanakimbia.
Yes.
Kwa sababu tunaye Yesu. Yesu yuko hapa.
Ma.
Alipoondoka Yesu akasema nitakuwa ndani yenu, lakini sitajidhihirisha kwa ulimwengu, ni wale wanaoniamini tu.
Yes.
Ukimwamini Yesu atakuwa ndani yako. Shetani akikuona wewe ni reflector ya Yesu, hawezi kukukaribia.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Yes. Hawezi kukukaribia. Wokovu ni halisi.
Amen.
Wokovu ni halisi.
Amina.
Usiwe msanii wa wokovu. Usiwe msanii wa Kristo. Nilikwambia habari ya wasanii. Wasanii wanafanya mambo ya kijinga sana. Anaekta na mke mzuri, anaekta na nyumba nzuri, kumbe hana nyumba, hasi lolote.
Kweli kabisa.
Anaekta hadi kula vizuri na kula pizza, kumbe ndiye amekula siku hiyo hiyo tu wekti. Kula utakufa wewe. Unajua, acha usanii.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, si kwa maneno mengi wala machache. Sikia nikwambie kitu. Mungu wetu ni halisi. Ilifika wakati kuna watu, hata akina Paulo waliona kuna watu wanataka hekima fulani hivi za kuwafurahisha watu. Sikia, Yesu alikuja kwa makusudi.
Amen.
Paulo akasema, ningekuwa nataka kuwahubiri habari za wanadamu nisingekuwa mtumwa wa Kristo.
Amina.
Mimi hapa unaponiona, kuna kiongozi wangu pia yuko juu yangu pia katika hali ya kihuduma.
Nimeaga kwamba nakwenda kufanya huduma, wanaomba huko kwamba nikapeleke injili ya kweli.
Amina.
Amen.
Wanaomba watakatifu kule, waumini wanaomba kila siku, mpaka simu baadaye naamua kuzima kwanza, kwa sababu kila mtu anasema tunakutakia yaani mkutano mwema, tunakutakia, tunakuombea, kwa sababu wanajua nakuja kuhubiri kweli, halafu mimi nianze kukuhubiri mambo ya dunia,
Haiwezekani.
haingii akilini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sikujengwa hivyo.
Amen.
Mimi baba yangu wa kwanza wa kiroho ni ndugu yangu kabisa, tumezaliwa tumbo moja, ni kaka yangu kabisa, yuko Makambako pale anafanya huduma. Hakunifundisha hayo. Mara nyingine lazima tujue hata tumefundishwa kutoka wapi.
Amen. Amen.
Hizo injili za ajabu ajabu leo mmezipata toka wapi? Kwa sababu hata Paulo alikuwa na maana ya kumwambia Timotheo ya kwamba fuata mafundisho, fuata imani nilionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, sikia nikwambie, mafundisho ya hovyo yaliyoko leo hayajaanza leo. Lazima kuna watu walianza kukengeuka, wakaanza kuleta mambo ya ajabu ajabu. Biblia inasema kwamba watu waone kuwa ni ajabu ya sisi kutokwenda sawasawa na tamaa ya dunia. Leo hii unahubiri habari ya tamaa ya dunia. Ujasiriamali wahubiri huko mitaani, na sisi tuhubiri ujasiriamali. Tumeishiwa injili ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana kama unaelewa hili. Paulo akasema, ndugu zangu, nilipokuja kwenu sikuwahubiri hii siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima yenye kushawishi akili za watu, kwa sababu ilinilazimu nisijue chochote kwenu. Mimi hapa sijui chochote kwenu, ila Kristo ndiye niliyemleta.
Yes.
Amina.
Sina haja kujua mnapenda nini ili niwahubiri. Haina haja. Nimekuja nihubiri habari ya Yesu tu, yatosha.
Amina.
Nimekuja niwaambie habari ya Yesu tu, yatosha. Na nia ile ya Kristo iko ndani yangu. Ninaumia kwa machozi, maana ninajua ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yenu, na mimi ni mtumwa tu, na mtumwa hatendi nje ya Bwana wake. Anasema nini?
Amina.
Amen.
Sijali kama kuna wachungaji watasema wewe unaacha kuhubiri injili, unahubiri maneno ya watu. Sikia nikwambie, kama wao wanahubiri upotofu hadharani, na sisi tutapinga hadharani.
Amen.
Amina.
Kweli ya Mungu itabaki kwa kweli. Sulemani akasema maneno haya, akasema, ndugu zangu, yaliyopotoka huwa hayanyoshwi. Kilichopotoka kimepotoka, kilicho cha haki ni cha haki tu.
Amina.
Yesu akikutawala utakuwa na amani. Yesu akikutawala, Biblia inasema utakuwa kama chini ya jabali kubwa, halafu unapunga upepo, halafu watu wanahangaika, wewe una raha.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hivi watu wanafikiri mpaka uwe na gari uwe na raha. Sikia, kuna watu wanajiua, wanakufa, wana magari yao.
Mm.
Kuna watu wana magari wanakufa na maduka yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna bwana mmoja alioa mwanamke mmoja mrembo sana. Sasa unajua katika ulimwengu huu mwanamke asipokuwa na Yesu, kama nilivyosema jana, leo nawaambia kitu kingine.
Amen.
Maana alikuwa na pesa nyingi. Unajua kuna wanawake wengine hata kuoa kufuatana na jinsi alivyo mrembo, basi ina maana kwamba labda awe mtu mwenye pesa nyingi. Alikuwa na pesa nyingi sana, lakini alishangaa ameoa huyo mwanamke kwa sababu mwanamke hana Yesu. Akaanza kuona kuna mahendisamu wengine. Unasikia nikwambie kitu?
Amen.
Mwisho wa siku akawa anatoka kwenye ndoa. Yule watu wakaanza kusema, oh, amemshinda, amemshinda. Yaani mimi nina pesa, halafu nadhihakiwa namna hii. Akamwita mke wake, hebu njoo. Leo nimeamua maamuzi ya mwisho. Akachukua bastola akampiga, akajipiga risasi. Kisha Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie kitu. Hakuna maana yeyote ya kutamani mambo ya dunia. Kuna watu waliojua kutamani mambo ya dunia wakajiachia kama Sulemani. Akasema sikujizuia macho yangu kuona chochote nilichoweza kukitamani, nikajaribu kufanya hivyo ili nione kwamba itakuwaje katika maisha ya mwanadamu. Biblia inasema alijaribu kufanya kila raha. Akiona mke wa mtu anachukua, mume wake akikasirika anapiga risasi. Si mfalme?
Mm.
Mwisho wa siku akasema, ndugu zangu, ni kujilisha upepo.
Mm-hmm.
Amina.
Na enzi zile kwa habari ya wafalme wenye ufahari na pesa nyingi, yaani yule mfalme alikuwa ni tofauti na wafalme wengine wote. Alikuwa na kila kitu ambacho anaweza kukifanya. Yaani bustani tu nzuri, wafanyakazi wa pale ni wengi, alifanya kila kitu. Lakini huyo Sulemani anatuhakikishia ya kwamba ni kujilisha upepo.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii ni siku njema kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda sasa niishie hapa, nimkaribishe kwanza Peter. Peter yuko wapi? Nasikia alisema ataimba mwishoni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimkaribishe Peter.